My dear, ukifanya hivyo hautapata shida, hautapata changamoto kwenye maisha yako ya ufugaji, hautapata changamoto. Kama zipo zitakuwepo, lakini sio zile kali vile. Kuna kuvimba yale mashavu nimesema, ukiagusa hivi yanakuwa magumu. Ni kwa sababu ya mafua makali. Kwa hiyo kuku huyu ameshambuliwa, virusi vile vimembana vibaya mno kiasi kwamba mfumo ule pia nao umeathiriwa wa upumuaji. Kwa hiyo anakabiliwa na mafua. Kutakuwa na kelele kidogo hapa, kuna kinani kinapita hapa, kwa hiyo tuvumiliane. Tunaelewana? Wakati mwingine kuku wako unaweza kumchunguza ukakuta anatoa machozi. Ni kitu cha kawaida kuku kutoa machozi, hasa kipindi hiki cha kipupwe hiki kiangazi, kuna kuwaga na maupepo yale yanayopita. Yale maupepo hayapitagi hivi hivi, yanapita na vumbi, yanapita na takataka, yanapita na upepo wa kila aina. Kwa hiyo mavirusi, upepo unakuja unaathiri wale kuku. Unaweza kukuta kuku anatoa machozi tu, anatoa machozi. Huyo kuku ni ana dalili za mafua, shughulika naye, usimuache. Kuku hatakiwi kulia machozi akitoka. Kuku hatakiwi kulia machozi akitoka. Shughulika naye, umpe tiba. Tunaelewana jamani? Tuko sawa? Yaani vitu vya msingi tu kuzingatia, ni vitu vidogo vidogo, lakini wewe mwenyewe ukiona kwamba uko bize sana, basi waelekeze wanaokusaidia kutunza hao kuku. Angalia kuku kama wana dalili hizi, wakumbusha wasaidizi wako. Ingia bandani, angalia kuku kama wana dalili hizi. Kwenye kundi la kuku wangu wale wako wengi, huwezi kukosa kuku ambaye ana changamoto, huwezi kukosa. Lazima utampata. Kwa hiyo jitahidi kuwachunguza kuku wako. Sawa penzi? Mimi nakupenda sana. Nakukumbusha pia usisahau kusubscribe, kushare, lakini kulike. Unagonga tu hapo ka like hivi jamani. Una subscribe, una personalize hiyo subscription ili kwamba nikituma video kama hivi na wewe inakufikia.